Mkutano huu na baada ya hapo basi tutaendelea tena na ratiba nyingine. Mwenyekiti, karibu sana.
Sana kwa siku ya leo kukutana na kina mama. Tangu tuchaguliwe hatujawahi kukutana. Na sisi tulikuwa tukisubiri viongozi wetu kutoka katani ili waje watufungulie mikutano. Sasa wameiweka wazi na mimi nakifungua kikao na wawekeni wazi kabisa kero zenu zote mtamwelekeza mwenye kikao ni mwenyekiti huyu, na mimi namkabidhi mwenyekiti wa kata ndio namkaribisha. Amina.
Tayari kikao hicho kiko rasmi sasa, si ndio hivyo kina mama? Ndio. Tuko huru kabisa sasa tunachoenda kusho. Tunafuata zoezi la utambulisho. Lakini kabla ya hapo ninaomba tu nichukue nafasi kumleta mwenyekiti wangu wa chama wa tawi. Ninaomba tu kwa heshima karibu kae hapa.
Kina mama, sisi tuko hapa kwa jina naitwa Teresia John, mimi ndio mwenyekiti wa UWT tawi la Nkende. Mimi ndio mwenyekiti wenu, popote mnaponiona mjue huyu ndio mwenyekiti wenu.
Wamama oye! CCM oye! Mama Samia oye! Kwa majina yangu kama walivyotangulia kusema mwenyekiti wangu wa tawi, mimi majina yangu ninaitwa Mariam Piusi Wambura, ndiye mwenyekiti wa UWT kata hii ya Nkende.
Inapendeza pendezi. Amina.
CCM oye! Imempendeza Mungu mimi leo kuwepo hapa katika tawi hili la Nkende.
Amina.
CCM safi.
Safi.
Nimefurahi pamoja na viongozi wenzangu walioko mahali hapa. Yupo kijana wa UVCCM, ni kijana wetu anatokea katika tawi hili. CCM oye! Kwa hiyo nilivyofika hapa nikawaona, nikasema twende pamoja tukajumuike pamoja, maana sisi wote ni wana CCM.
Amina.
Mojawapo tunatofautiana tu kwenye jumuiya, yeye ni jumuiya ya vijana, mimi ni jumuiya ya wakina mama, lakini jumuiya ya wamama ndio tunalea watoto. CCM oye! Wamama oye! Jamani, ndugu zangu, mimi leo nimefurahi kuwepo mahali hapa na nimekuja kwa makusudi na malengo, si ndio? Ndio. Nimekuja kwa makusudi na malengo, na kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa UWT kata hii, tutajifunza vitu baadhi vichache ili tujue wakina mama wa UWT tuko mahali hapa kwa ajili ya kazi gani, si ndio? Ndio. Si ndio wanawake? Ndio. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Mwambie mwenzako wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Mwambie mwenzako wanawake tunaweza. Wa UWT sisi kama wanawake tumekusanyika kwa sababu ya kukumbushana, si ndio?
Ndio.
Nimesikia mwenyekiti hapa amesema alimtoa Kibonge.
Kibonge.
Hapana, CCM hatutoani. CCM tunapokezana uongozi.
Amina.
Sawa eh? Kwa hiyo mwenyekiti, wewe hukumtoa bali mmepokezana.
Amina.
Sisi wana CCM tuna tabia ya kupokezana nini?
Vijiti.
Vijiti. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo bado Bonge ni mwana CCM.
Ndio.
Hajatolewa, bado yuko ndani ya CCM na ni mpambanaji.
CCM. Amina.
CCM oye! CCM safi.
Safi.
Ninawafahamu wote, hao ni viongozi wangu. Sawa. Kwa hiyo mwenyekiti wa UWT, nataka kujua nini maana ya UWT? Wanawake, UWT.
Umoja wa Wanawake Tanzania.
Umoja wa Wanawake Ndio maana ya neno Ni Umoja wa Wanawake Ni Jumuiya ya Wanawake Tanzania.
Tanzania. UWT. Tanzania.
Sawa mama?
Ndio.
Na wamama tuna kauli mbiu yetu, salamu yetu tunayo. Kama mmesikia kijana ameigusia kidogo. Nikisema CCM oe oe. Wamama moto moto. Moto. Sikia hiyo vizuri. Wamama moto moto. Moto moto.
Moto.
Moto moto. CCM oye. Ndugu zangu.
Wanawake wa Tanzania, wanawake wa tawi hili la Nkende, tumekuja kukumbushana. Kama tulivyojifunza hapo, tumeambiwa kwamba umoja wa wanawake ni umoja wa wanawake Tanzania, na jumuiya hii imejikita kwenye jumuiya ya mama na mtoto. Sawa wanawake? Kwa sisi kama wamama kuna vitu ambavyo lazima tupaswe tutembelee hapo. Wamama kuna vitengo kama tulivyosikia, wamama ni jumuiya inayojiunga mama na mtoto. Kwa hiyo mama inakupasa jambo la kwanza, wamama inatupasa kulea watoto, si ndio wamama?
Ndiyo.
Wamama inatupasa kulea nini?
Watoto.
Inatupasa tulee watoto wetu katika misingi iliyo bora. Sawa wanawake? Tunakumbushana, sio kwamba wamama tunakumbushana kwamba wamama tunapaswa kulea watoto wetu katika misingi iliyo nini? Bora, kwa sababu dunia inaenda kwa kasi, mambo yanaenda kwa kasi. Tukisema tuache watoto wetu, tutajikuta kizazi kijacho hatuna watoto wenye maadili mema. Kwa hiyo wamama tunakumbushana kwamba wamama inatupaswa tuwalee watoto wetu katika misingi iliyo bora. CCM oye! Wamama oye! Watanzania oye! Watoto wetu tusiwaache sana tukikimbizana na majukumu mengi. Mama ndiyo mlezi wa mtoto pale nyumbani. Kabla hajafika kwa mwalimu, mlezi wa kwanza wa mtoto ni nani?
Ni mama.
Ni mama. Kwa inatupaswa tuwalee watoto wetu kwenye misingi ya Kitanzania, misingi ya Kiafrika. Si ndio wanawake? Misingi ya Kiafrika. Mama, kaa na mwanao, mfundishe mtoto wako jinsi ya kujijua yeye ni Mtanzania. Kama ni jinsia ya kiume, mwambie yeye ni jinsia ya kiume. Kama ni jinsia ya kike, mfundishe pia jinsi gani ya kujitambua kama yeye ni mtoto wa kike.